Na mtazamaji wa Nakivona Media, karibu sana kwenye matangazo ya papo kwa hapo. Mimi naitwa Rashid Mchome na hii ni Nakivona Sports, na hapa nakwenda kuungana na msemaji wa KVZ. Kumbukwe mapema hapo kesho watakuwa na mchezo kati ya KVZ dhidi ya Young Africa, na mchezo ambao ni wa kombe la Muungano ambalo lina timu wa vumbi kule visiwani Zanzibar. Kumbukwe tunazidi kupa nguvu na City Institute of Health Dar es Salaam ambayo anaendelea kutupa nguvu, Bejes Logistic Company, bila kuwasahau Kilimanjaro Institute of Health. Na hapa naungana na Abdul Jalil Mohamed Salum. Jalil, uko sawa?
Naam, naam ndugu yangu.
Nataka kujua maandalizi ya kikosi. Unakwenda kukutana na Young Africans ambaye ameonyesha ubora wake mkubwa kwelikweli katika ligi kuu ya kandanda soka Tanzania bara. Maandalizi ya kikosi yapoje kuielekea hii mechi, Jalil?
Maandalizi ni mazuri kabisa hadi kufikia hivi sasa naweza kusema kwamba yamekamilika kwa 100%. Tuna confidence kubwa sana na kikosi chetu kuelekea mchezo huo. Tunaamini na tunakiri kuwa tunakwenda kucheza mchezo mgumu kabisa kimashindano ndani ya msimu huu, lakini nataka niwaambie Watanzania kuwa huu ni mpira wa miguu. The same wanapouona ubora wa Yanga, na sisi ndio the same vile vile mashabiki wetu na sisi viongozi na benchi la ufundi tunajivunia kikosi chetu cha KVZ. Kwa hiyo bila shaka yoyote, haya ni mashindano, hii ni hatua ya mtoano. Tuna uhakika mkubwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kutokana na maandalizi ambayo tumeyafanya, tunakwenda kuvuka katika hatua hii.
Ni surprise gani ambayo tuitegemee? Maana tumeona Singida walichofanywa jana, labda Young Africans wategemee kitu gani kutoka kwa KVZ?
Surprise ipo nyingi sana. Unajua sisi ndio timu bora sasa hivi visiwani Zanzibar. Watu wameona JKU. JKU vile mnavyoona ni timu ya tatu kwa ubora. Sisi ndio ambao tunaongoza. Kwa hiyo hicho kinatupa kiburi. Jambo la pili na la msingi, tunaingia katika mchezo huu tukiwa tuna matumaini makubwa, kwa sababu sisi ni mara yetu ya pili kushiriki. Mara ya kwanza tulishiriki last season au msimu jana, tukatolewa na Simba hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo tunashiriki hapa, tunaamini kwamba tutakwenda kufanya vizuri. Hiyo ni pointi ya pili. Lakini pointi ya tatu, tumeamua kuupa mchezo jina la Tiote Day au Vitinha Day au kiungo wetu Seif Saidi sana na yeye kuitumikia kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeamua kumheshimisha na kumpa mchezo wetu huu. Kwa hiyo hilo la pili, lakini la tatu nataka nikwambie ndugu yangu, tumeingia na kauli mbiu ya hawa tunakufa nao, kwa vyovyote ambavyo walivyo, vyovyote ambavyo watakavyoamua, vyovyote ambavyo wanajiamini, na sisi tunajiamini katika level ile ile ambayo wao wanajiamini.
Jalili, mnakufa nao ukiwa na wapinzani wako wakiwa na Pacome Zouzoua, Duka Oga Buya, utakufa nao Jalili?
Hiyo hii tunakufa nao. Huu ni mpira wa miguu. Pacome anaruka nao, kama anaruka nao itakuwa ni chengine, lakini kama anacheza mpira chini ya ardhi tutakufa naye. Hii tutakufa naye, tutakufa nao maana yake ni kuwa ikiwa wataamua kutumia mapanga na sisi tutatumia panga. Ikiwa wataamua kutumia bastola tutatumia bastola. Ikiwa wataamua kutumia uchawi na sisi tutatumia uchawi vile vile. Lakini kwa kila kitu ambacho wataamua kukitumia na sisi ndio tutakitumia. Hii ndio tafsiri ya tutakufa nao.
Jalili, msemaji wa Young Africa Ali Shabani Kamwe alizungumza jana na akatamba kwelikweli, akasema huko pia kwao ni nyumbani. Kumbukwe pia kuna baadhi ya michezo ambao walikuja kucheza katika visiwa na wakapata matokeo mazuri. Labda hili haliwatishi kama KVZ?
Alitutishi kwa vyovyote vile. Tunakiri kwamba huku kwao ni nyumbani, lakini sisi ni mababa, baba mwenye nyumba. Unajua ya mtu, kwa mfano ukipanga sehemu unapoita ni kwako, lakini kuna baba mwenye nyumba. Kwa hiyo sisi ndio wa baba wenye nyumba. Wao kwao kweli ni nyumbani, kwa sisi ni baba mwenye nyumba. Mtu ataamua tu analipa kodi au anaondoka.
Jalili, zungumza na Watanzania ambao wamekusikia kwa uzuri na wanakutazama vizuri, lakini kwenye huo mchezo nini ambacho kimekufanya uwe na confidence ya hali ya juu ya kuzungumza haya, tutakufa nao, Abdul Jalil?
Unajua tumejipanga as team mara hii tumejipanga kufanya vizuri katika mashindano yote. Tuko hatua ya 16 bora kwenye FA, tuko nafasi ya tatu kwenye ligi.
Bado tunafukuzana na huku pia tumepata nafasi ya kucheza robo fainali. Kwa hiyo kama club kuna malengo ambayo tumejiwekea, na kikubwa zaidi ni ari na morali ya wachezaji ipo tayari kupambania hili, na wao ndio ambao wamependekeza hii kauli mbiu, slogan yetu ya tutakufa nao. Huu ni mpira wa miguu, tunawaheshimu Yanga kwa nafasi yao, lakini safari hii naomba tuwatuachie, tufanye kazi yetu ambayo tumeamua kuifanya.
Kongole kwako Jalil, na nikushukuru kwa kuungana nami na nikutakie maandalizi mema na mchezo mwema wa Kombe la Muungano.
Asante sana ndugu yangu.
Naam, ni Abdul Jalil Mohamed Salum, msemaji wa timu ya KVZ ambaye tumezungumza naye, na kubwa zaidi ametueleza namna ambavyo maandalizi yapo, lakini hali kadhalika slogan ya tutakufa nao, tutaona je, watakufa nao au nani atakayekufa katika mchezo huu. Naitwa Rashid Mchome, the Heavyweight Champion. Usisahau kusubscribe, like pamoja na kucomment ili uendelee kupata mazuri kama haya. Hii ni Nakivona Media.